Hello guys, welcome back to my channel. Leo tunaenda kupika chakula mimi hukiita kimanga, na ingredients huwa ni maragwe, ni maragwe yenye nimeshayachemsha yameiva, na viazi tamu bado ni vibichi. So what I'll do, I'm going to peel these sweet potatoes, then nizieke hapa ndani ya maragwe na niongeze maji, niziregeshe kwa jiko ziive zote kwa pamoja. Let me do that as we continue with the next process. So viazi zetu ndo hizi, nimeshazishambua na nimekata pieces ndogo ndogo. Nitaziosha vizuri. Hii nimeshaosha, hii ni kuosha mara mbili, alafu tutaweka hapa ndani ya sufuria ya maharagwe. Ndio hii nimechanganya maharagwe na hizo viazi, alafu tutaongeza maji kiasi ndio viazi tamu ziive, usiweke maji mengi. Tutaweka na chumvi. Ukishaweka chumvi utafinika na tuwekele kwa moto, tuache iive. Wakati mchanganyiko wetu wa viazi tamu na maharagwe ukichemka, naenda kutayarisha hii. This is a goat shoulder yenye nitatengeneza nayo stew ya kukula na hicho kimanga chetu. So naenda kuosha hii nikatekate. After some few minutes tunafungua tuangalie kama viazi tamu zimeiva. Naweza shika na fork hivi na zimeiva kabisa, but usiache maji yote yakakauka juu tunaenda kumash. We are going to mash this together and I'm going to use a fork because I misplaced the potato masher. So we are going to mash this together. Na mash kila kitu.
This is the final result. Na hii kimanga yetu iko tayari. I'll cover this, set aside and continue with the next process. This is the goat shoulder yenye tutatengeneza nayo wet fry ya kukula na hiyo kimanga. And this is what we have. So I'm going to wash this, then niweke kwa sufuria. After adding the salt, I'm going to add the ginger and garlic paste. Some black pepper. This is half a teaspoon. Garam masala, half a teaspoon too. And some beef masala. Tunakoroga kila mahali kushike spices. Na tunaanza kupika, tunawasha moto, tufinike na iendelee kuiva. Nyama yetu ikiendelea kuiva, tutaendelea na kukatakata hizi vitu zetu zenye tutapika nazo stew. Tuko na tomato paste, tuko na kitunguu, tuko na pilipili boga, tomato, tuko na ndimu, kidonge cha mchuzi, ginger and garlic paste. Alafu pia kwa sababu hapa tumetumia spices nyingi, hapa tutatia tu curry powder na chumvi.
So vitu zetu ndio hizi, nimekatakata pilipili boga, tomato, kitunguu maji na hii ni limau. Nyama zetu pia zimeshaiva, ndio hizi. Oh, sorry. So tutazigeuza niziweke hapa chini, ndio tutumie hii sufuria kupikia mchuzi. So tutaanza kuweka kitunguu. And then tutaweka vijiko viwili vya mafuta ya uto, ama tuweke vitatu. Na tuache vitunguu zetu ziive. Kitunguu chetu kimelainika. Sasa tutatia tangawizi na kitunguu saumu iliyopondwa, lakini utaweka kidogo sababu nyama zetu tulizichemsha na hiyo kitunguu saumu na tangawizi. Alafu tutaweka pilipili boga. Then tunaweka nyama. Tunakoroga. Tutaweka hii curry powder yetu na hii kidonge ya mchuzi, bonde bonde hapa ndio tuweke. Tutaweka pia na tomato paste. Natumia kijiko kimoja. Ukitaka unaweza ongeza ama usiweke kabisa, but I prefer kuweka tomato paste. Then tutakoroga. Tukishakoroga vizuri, tunaweka tomato zetu sasa. Alafu tutaweka chumvi kiasi, manake spices zenye tumetumia kuchemshia nyama ziko na chumvi, na hiyo kidonge ya mchuzi pia iko na chumvi, so utaweka tu kiasi ya kuivisha tomato. And then kwa ile bakuli ulipakulia nayo nyama imebaki na supu supu, tutaweka hapa ndani. Alafu tutafinika iendelee kuiva. After some few minutes tutaangalia tomato zetu kama zimeiva, alafu tutakoroga. Tapunguza moto wa chini kabisa, Alafu tutanyunyizia ndimu yetu, tunanyunyizia tu kidogo. Alafu tunakoroga. Tutaacha kama dakika moja hivi, alafu tutaipua. After dakika moja tunazima moto na mchuzi wetu uko tayari. Bado kupakua. Tutaanza kupakua kimanga chetu. Tuweke na nyama zetu. Alafu pia nitakula na steamed cabbage. So nitaweka hapa kiasi. So hiki ndio chakula chetu, kimanga chetu, wet fry yetu ya nyama ya mbuzi, mabega ya mbuzi eti, na steamed cabbage. Please don't forget to like, share and subscribe. We are now at 23 subscribers. Let's get to 40 before the week ends. Thank you.